Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Tumepokea tangazo kutoka TAMISEMI ambalo linawahusu watu ambao waliwahi kufanya application Disemba 2024, especially katika hizi ajira za mkataba katika hii programu inaitwa uwekezaji katika afya ya mama na mtoto nchini Tanzania. Kwa kifupi inaitwa TMCHP. Na sasa kilichopo ni kwamba watu ambao wamefanikiwa katika haya maombi wamepata ajira hizo za mkataba. Kumbuka tangazo hili linasisitiza kwamba hizi ajira ni za mkataba wa miaka 2, yani kwa maana ya miezi 24. Sasa kuna vitu vya msingi vya kuzingatia hapa kwamba waombaji wanatakiwa kuripoti ndani ya siku 14 baada ya hili tangazo, lakini wanatakiwa kuwasili pale wakiwa na vyeti vyao original, yani original certificates. Lakini pia anasisitiza kwamba mtu ambaye hatafika bila kuwa na hizo original certificates basi hatoweza kupokelewa. Sambamba na hilo, wanasisitiza kwamba waombaji waliopata nafasi hizi za ajira basi apata kuwa na nafasi za kubadilisha vituo vya kazi. Sasa cha msingi ni cha kunoti katika hili tangazo limetoka tarehe 23 Julai, na orodha ya watu wote ambao wamechaguliwa au wamepata hizi ajira ninazileta hapa na nitaweka linki kwenye description uweze kuangalia kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata hizi nafasi. Kumbuka watu waliopata hizi fursa au waliochaguliwa katika hili tangazo wako over 500, yani watu ambao wamepata nafasi hizi za ajira katika kada hii ya afya kwa upande wa hiki kitengo au katika hizi ajira za mkataba za uwekezaji katika afya ya mama na mtoto nchini Tanzania ni azizidi 500, na kuongezea hapo au na kuonesha orodha hiyo hapa chini, lakini pia nitaweka linki ili uweze kuaccess na kuona jina moja baada ya jingine taratibu ukiwa umedownload hiyo PDF. Hii PDF ambayo nimekuahidi kwamba nitaiweka kwenye description hapo au kwenye comment section, yani nitaweka linki ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuona jina moja baada ya jingine. TAMISEMI imetoa orodha ya watu 517 ambao wamepangiwa vituo almost Tanzania nzima ambao watajihusisha na hii programu ya TIMCHIP ambayo inahusiana na masuala ya mama na watoto, na ni programu ya mkataba wa muda mfupi kwa maana ya miaka 2, na kilichosisitizwa ni kwamba mtu anatakiwa kuripoti katika kituo chake alichopangiwa ndani ya siku 14 baada ya tangazo hili. Lakini sambamba na hilo, mtu ambaye atapangiwa katika hiyo eneo anatakiwa hakikisha ameenda pamoja na ataambatana au atatakiwa kwenda na vyeti vyake original, yani original certificates. Lakini sambamba na hilo anatakiwa mtu atakayeenda bila kuwa na hizo original certificates maana yake hataweza kupokelewa. Lakini pia mtu atakayechelewa within hizo siku 14 alizopangiwa asipofika naye pia hataweza kupokelewa. Sambamba na mtu ambaye atakayepangiwa katika eneo husika, yani apata kuwa na uwezekano wa kubadilisha kituo cha kazi. Sasa nimechelewa kulipata hili tangazo, lakini nimeamua kushare na wewe wale waliowahi kufanya application mwaka 2024 Disemba katika hizi kazi. Sasa majina yametoka yako 517. Sasa ni vyema ukaangalia kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa selected. Kama utakuwa na swali au una changamoto yoyote unaweza kuniandikia kwenye comment. Thanks for watching. Hongera kwa ambaye wamepata hii nafasi. See you next time with me Teacher D. Bye bye.